Mungu alituma kuharibu si tu wale wazaliwa wa kwanza pamoja na miungu ya Misri. Bwana asifiwe. Miungu ya Misri iliharibiwa kwa lile pigo na kwa mwana kondoo. Miungu ya dunia hii iliharibiwa pale Kalvari, mwana kondoo alipoenda msalabani. Huwezi ukachomoka kwenye himaya ya mfalme bila kushughulika na miungu. Watu hawa walitakiwa watoke, lakini lile pigo halikushughulika na Farao tu. Lile pigo lilishughulika na Farao na watu wote kwa kuondoa mzaliwa wa kwanza ili wasituke, lakini hilo pigo lilishughulika na miungu ya Misri, ili hiyo iliyokuwa nyuma ya kumzuia Farao asiwaachie ikafungwa na Israeli wakachomoka. Na pale Kalvari, Yesu Kristo, Biblia inasema alikwenda kuzimu baada ya kutoka Kalvari, akashughulika na nguvu ya miungu hiyo ya dunia hii, ili mimi na wewe tupate kuwa huru. Mtu mmoja piga kelele, haleluya! Kwa hiyo swala la miungu lilishashughulikiwa, swala la Mungu wa dunia hii lilishashughulikiwa, na ndio maana wokovu uko tayari kwa mtu awaye yoyote, ili mradi tu akubali kuwa chini ya damu ya Yesu Kristo.